Tunapomaliza kujenga majengo, wakati wa kugawana panakuwepo saa nyingine madalali. Ninyi mnapanga huku, madalali nao wanapanga wao. Sitaki nione dalali anayewadhulumu wananchi hapa. Nataka kila mmoja faidi na matunda ya Tanzania. Ili stendi hii ya mabasi 3,400 na kitu ilete faida mpaka kwa mtu wa maisha ya chini kabisa. Ndugu zangu wananchi wa Kibamba, Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, leo ni siku ya furaha. Nina raha kweli ndugu zangu. Kwa hiyo napenda tena nichukue nafasi hii kuwapongeza. Ile ardhi ni ya watu gani? Wizara ya Kilimo. Ndani ya siku 3 Wizara ya Kilimo wao wamehendo hati. Process ya Wizara ya Ardhi ifanye shughuli zake kabla ya wiki hii haijaisha Ijumaa, na mheshimiwa mbunge na kamati yake na watu wake wakabidhiwe hiyo hati waisimamie, ila mkaiendeleze kwa faida ya wananchi wanyonge. Kama mnatengeneza mahali pa kuuza mamalishe, mama ntilie, mimi sina tatizo, ili mradi ikaguse wananchi wa eneo hilo. Ndugu zangu, makaribisho ni mazuri na mimi nimefurahi. Ningependa angalau kila jimbo nilitembelee, lakini nitakuwa nakuja taratibu. Yale nitakayokuwa nakwama ninarudi tena siku nyingine, kwa sababu hapa Dar es Salaam ni mtakuja, lakini nitakuja tena siku nyingine nizungumze hata na kamati ya siasa ya mkoa na za wilaya katika Dar es Salaam, ili nipate muda wa kusikiliza na kupata ushauri mzuri kutoka kwao. Ninawashukuru sana ndugu zangu sana. Tutunze hii stendi vizuri, mabasi yaendeshwe kwa raha, isiwe chanzo cha ajali. Vyombo vya ulinzi na usalama nao raia wanaotumia stendi hii. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Mungu ibariki stendi hii, Mungu abariki wote watakaotumia stendi hii. Mungu ibariki wizara pamoja na waziri wake na katibu mkuu wake na wakurugenzi wote waliosimamia ujenzi huu. Ninampongeza contractor na consultant kiwemo Chuo Kikuu cha Ardhi kwa usimamizi mzuri.
Hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa Februari 24 mwaka huu 2021 wakati akizindua kituo kikuu cha mabasi cha kimataifa kilichopewa jina lake la Magufuli, Mbezi Louis, jijini Dar es Salaam.